Jamii na Maendeleo tunakupa update ya stori zote zilizo trend.
Hii ni Jamii na Maendeleo TV ikiripoti toka kambini Nyarugusu, nami ni mtangazaji wako pendwa Tale TZ. Karibu sana mtazamaji wangu katika kipindi hichi ambacho tunaenda kuzungumzia kuhusiana na tamaduni mojawapo za Kibembe. Ni kitu gani kinaweza kufanyika kwa mara ya kwanza endapo mtoto wa Kibembe anapotaka kunyolewa? Nikujuze tu ama nikusii uendelee kuwa nami katika kipindi hichi mwanzo hadi mwisho. Asante. Okay, ningeomba ujitambulishe kwanza ili watazamaji waweze kukufahamu wewe ni nani.
Nda sawa. Ine nichuchiwa Nchungu Itongwa Mbeleshi. Ine isekiwa bono bulongo bulano ini mwene numbuka. Ilimshi minji numbeba shimwapi. Nchulu Witongwa na tata mbukani. Sasa uno mwana ini wachinaliane. Uno mwana na ali mwana wa kwanja wono wane mwana wa mwanaume Itongwa. Sasa mwanaume ashipanga wake mwana chinaliane ngalu mpanga lyane china ashili utamaduni mwana anaebwa china lya mtu asubekwa ichimo emu act fulani tendo emu etu fulani yebembe nibo unu mwana asubekwa sekyalu alu ita emu etu nibo mwana ashibekwa lini uchu abotulwa tana bekwa ana yokula mbuchi nana chubekewe ilocha ilya anyemu alila china lya lupangwa china lyane eyo icho echwa mebembe ilocha ali anyemu a aikana mtu anapangwa china lya mtu ucho echwa itu yocha nibo onu mwana alu achelecha ali anyemu ebembe ila icho icho inisekina ungilwe byangene nana so akilwa mangalo mpaka nibo anyemya ila china lyane alelocha lele na anyemu amulu mwingana yake numba yuno mwana utule na keana uno mwana ono ali mukuchiwa Gustave ichinani lalo wambaka lyo masomo lilo ine mchungu Witongwa Mbeleshi imena mane mamo manichuba nemo na eyo ene mwachu eta ala shidi iondilo chanibo tolo chini bono mwana alweta na mtendo ya abekilwe sekana eta emu itu ile yekana pelu uliambochi ulia kibekwa ye ewele kibekwa eyo inwa ina onda nitende mebembe lumbaka batu ba manye ule heshima yono mwana na bitu bya etilu wale michonjo yebembe ebi yetu nakanya.
Okay, kwa nini asilia yenu imekuwa ikitumia aina hii katika kufikia katika kipindi hichi cha mtoto unapotaka kumnyoa, na yule ambaye amepatiwa jina ndo anafuata taratibu zote za asilia?
Elo likiro cha inyemia nibono mwana anyemia mbaka ichi nibo leno le china lya tata nini shina ita etu wale bila yeta emu etu ele ashili yebembe yetwa bibyo tikira mtu cho tebyo mule bala batu banyemia ibicho eta chicho mambo makambo napango ngimtu china lake tata kinyemia lakini unalo nyemia ni eti enu etu mbaka china la tata le mune bo nalo nyemia elio itibili ikana ibibyo.
Okay, ni vitu gani ambavyo vinaweza kuletwa na yule ambaye amepangwa jina la mtoto ili kuweza kudhibitisha kabisa amemheshimisha mtoto huyo?
Bitu na alushi ewe etu yalo eta abile alushi mbuchi mwana asibekwe nine mwana anabekwa ile mbuchi batubele nebo hano nibo mwana abekwa twalili mbuchi yabakwa yatewa bale batubele nebo hano balya nenda ukulu wa mbuchi nilo bambuchi wake bamanyini bukamono mwana abekwa iyo Ina echileyo.
Je, hakuna vitu vingine vinaweza kuletwa tofauti na mbuzi?
Bile bibyo bile bibe shangana bile bubasha bwa mtu. Bile bubasha bwa mtu bila ule kuibasha, lakini itu osi ele na yanyemiwe ikiorosha nibo mbuchi ili na iya nyemia bangu bikurusha ao nibo na chwana mwana wane achobekwa, lakini mbuchi iya samanisha nibo mwana halo aitilwa itu ya mulu sana nibo uno mwana ale na heshima ya mulu umesoma seke umakambo maeta oniti.
Okay. Okay, habari yako?
Mzuri.
Okay, tungependa tufahamu na wewe uweze kujitambulisha kwanza ili uweze kutujuza kuhusiana na ile ambalo limeweza kutendeka la asilia za Kibembe.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa kupata nafasi kama hii. Kwa jina naitwa mwanaume wa Mkyongo Witongwa. Ni kweli mimi ndo baba mtoto huyo Gustave. Gustave ni mtu wa familia, amezaliwa katika familia, na katika familia yenyewe huyu mnayemuona hapa ndo babu yake na ndo baba yangu. Ila kweli vile mshaongea kutosha, ni lazima kabisa mtoto akishazaliwa na ukampanga jina la mtu fulani, inabidi uonyeshe nini ile heshima kimila na desturi, aweza niseme utamaduni wetu. Ilibidi niende moja kwa moja kununua nini mbuzi, nikankabidhi nani? Nikankabidhi mwenye jina. Nikisema mwenye jina ni nani? Ni yule ambaye mwenye jina kamilifu, yani wameshapangwa jina la mtu fulani. Sasa nilivyompanga nikankabidhi mwenye jina kwa kuonyesha nini ile heshima, nikampa moja kwa moja nini ile mbuzi. Akasema jinsi umeleta mbuzi umefanya tendo cha msingi sana. Na ikabidi mzee naye akaita wanani wa ndugu zake walikuwa hapa, mbuzi ikachinjiwa na ikaliwa kwa kuonyesha nini ile heshima yake na kuonyesha eti nimefanya nini, nimemthamanisha na nimempa heshima yake. Hilo ndo naweza nikaongea, hilo ndo tendo ambalo nilifanya kwa kuonyesha nini heshima ya mtoto na jina la mtoto kuwa na nini na heshima katika familia.
Okay, mpaka sasa hivi unajisikiaje wewe kama mzazi wa mtoto Gustave ambaye ameweza kupitia katika tamaduni za Kibembe?
Mimi nimejisikia vizuri kwa sababu unajua utamaduni ni utamaduni na inabidi kutekeleza mila na desturi. Ukiwa mpinzani wa mila na desturi ni mojawapo ambao matatizo yanajitokeza zaidi sana. Ukiwa mpinzani utakuta mbeleni kunajitokeza matatizo mengi mengi kutokutii nini utamaduni wetu. Lakini ilibidi moja kwa moja niulizie wengine wazee, mtoto akishazaliwa na kipangwa jina la mtu unatakiwa kufanyia nini? Wakaniambia no, inatakiwa ufanye moja mbili tatu, na ndio maana ilibidi niende nikanunue nini hiyo mbuzi na beseni ya nini ya unga. Watu wakafanya nini? Wakafanya sherehe kwenye mtoto huu. Ilikuwa ile kuheshimu tu ile mila yetu na utamaduni wetu, kwa sababu kila watu wana mila zao.
Je, unaweza ukaambia nini wale ambao ni Wabembe lakini hawafatishi tamaduni hizi za Kibembe?
Ambie zaidi sana tuzingatie mila zetu na kutokuzingatia utamaduni wetu. Ndio maana tunapotokwa na misiba mengi inakuja bila sisi kujitambua hii imejitokeaje. Kwa hiyo tuangalie kipindi cha nyuma, wazazi wetu, mababu zetu nini walikuwa wanazingatia nini utamaduni, na katika ule utamaduni wetu ulikuwa unasababisha uongezeko wa nini wa miaka zaidi sana. Lakini utakuta watu wameshakuwa potofu, wameshaachana mila zao, wameshaenda kombo kuingia kwenye utamaduni za wengine watu, alafu zinaletea matatizo mbeleni bila kujitambua. Hususan utakuta misiba inakuja kujitokeza bila watu kweli misiba imetokaje na imekujaje. Kwa hiyo tujaribu kutekeleza nini utamaduni wetu, ili labda tunaweza tukawa aidha labda tunaweza tukapate nini wingi wa miaka ya kutosha, kama vile wazee wetu wa zamani jinsi walikuwa wanachukua nini, walikuwa wanaishi miaka za kutosha kupitia nini kuzingatia utamaduni, yani kutekeleza ile mila na mikakati ya nini ya asili yetu.
Okay, mzee, unaweza ukawaambia nini watu ambao hawafuatii tamaduni hizi za Kibembe na ni madhara gani ambayo yanaweza kukutana nao?
Batu basa batu lunusiku kila batu bali muikichibwa kila batu bichwikicha batu bila bilimila chabo.
Nanga tuchikecha batu myana ibundini ni muikecha bila bya bile muita tata ama bibele muita shuuru ibini bini muikecha. Na lunusuku batumanga bashili njela chaikacha taba enyemya ashili bufata ebo nebu bichwenda nemo omumbombo wa ashili. Tuchange ibembe bile icho oba ano ala ashili a izlo chanibo anyemu amwana ya etonili niseki onu mwana ayebali china lya tata nake asobe kwa lukandiro kwanza iniseki uchube kamwana ashichwete itu ile ichubi wanibo mwana asobe kwa nabucha wanimto na bange bachwa bamona ile itu ya ichilwe ya twabaka mbuchi mwana abekwa ile mbuchi yatewa yale bwano nimatu ichukuru wa mbuchi ni chiluba muchakini bo mwana abekwa bamanyi msaoni mwana abekwa iyo ina ichile iyo ina ichile.
Okay, mama wa mtoto, unajisikiaje kuona mtoto wako amepitia katika tamaduni zilizo asilia za Kibembe?
Nimesikia furaha na faraja tu. Nimesikia raha kuona mtoto wangu. Nimesikia furaha kuona mtoto wangu ameshiviwa na wamefanya kitu cha asili na tamaduni.
Okay, ningependa kwanza uweze kujitambulisha na wewe pia ili watazamaji waweze kufahamu na uweze kutujuza na kuhusiana na mtoto huyu.
Sawa, nashukuru sana kwa majina, naitwa Jean Francois Barnaba Lenga. Ndio mimi unayeniona hapa, mama yangu ndo mtoto wa kwanza wa mzee huyu. Sawa, aliyenyolewa ni braza yangu, kaka yangu anaitwa Gustave Mwanaume Itongwa. Kwa hiyo cha kwanza mimi nimeshukuru sana kwa jambo alilolifanya babu na kuonyesha tamaduni zetu. Sisi Wabembe tunakuwa tunafanya moja mbili tatu, na waga sisi ni watoto ambao tulizaliwa mkambini. Mimi nilizaliwa pale Lugufu, na hivi vitu mimi sikuwa navijua. Waga nakuwa na waona wengine wananyolewa tu, lakini hawafanyi sherehe yoyote ile. Kumbe hapo mbeleni siku zilizopita, kumbe watu walikuwa wanafanya sherehe. Kwa hiyo mimi kwanza nilishukuru sana kwa hilo, na babu Mungu azidi kumlinda na azidi kutuonyesha mambo mengine zaidi, ili tuweze kupambanua mengine, ili uwaga sisi vijana wa leo au wa karne hii mambo mengine tunadharau kabisa. Mzee akisema hili tunadharau, yani hatujali kusema hili, ni wazee hao, ni wazee hao, lakini wazee wanatuonyesha mbili tatu, na nasi wa vijana wenzangu wawezi kuungana wazee na kusikiliza moja mbili tano, moja mbili tatu maono ya wazee, ili tuzidi kuendelea mbele katika tamaduni zetu za Wabembe.
Ni faida zipi mpaka sasa umeweza kujivunia kuona tamaduni hizi kwa mara yako ya kwanza au ushawahi kuziona?
Faida ni nyingi sana, siwezi kuzitaja, ila naweza sema tu faida ni moja ambayo nimeona kuona, sikuwa najua kwamba mtoto akishanyolewa mmeandaa kuchinja mbuzi na kuwapa wajomba wao eti mguu nyama hii mle, mpo wenu amenyolewa huku, ile kutoa heshima kwao na jomba mtu, kuwapa thamani yao, kuona wametupa mtoto wao na Mungu ametujalia tumepata mtoto wa kiume au wa kike, lakini mtoto amenyolewa na kuwapa yani heshima yao. Mtoto amenyolewa mbuzi au nyama hii na nyinyi mle mtumie. Kwa hiyo ni faida mojawapo hiyo ambayo nimeona mimi.
Mzee, tungependa uweze kuambia neno la mwisho watu ambao wameweza kufuatilia mwanzo hadi mwisho.
Ine na kanyamanga imona ino tata shuulu wabuta tata ichuchi witongwa na ichanga ya lubucho wani mulu ula ya mwitu shuulu akili ateni unu mwana wabuchwa nunumba itata achumbunu Wabutain itata achumbunu wani mulu wichibwa achumbe wani mulu ula ya mwitu achumbe nocho achumbe iseki witongwa na imona bila byalo eta shu olu itongwa ali mu welela wakincho olu unu mwana wane nake ali mwanu, lakini natangalwa yenda mano malinga mitani bo nijunete mwana wane ule tata abeke mwana wane ile chila achulu na ke chila pelo ebwe chila pelo chicho etwa bange batu tibia echile sholo apa aenda china lya mtu wa mbuchili nibo unu mwana itata achumbe wali ubutaini sholo itongwa iwalupanga wani mulu china lya achumbe mpaka achumbi wabuti itongwa na eyo nelo mwana nake aenda male malinga mabulo amanga sana ndi china ilele muntu china mebonde mwana chiminya china lenu lya lya bonde mwe chiti batu ba chimina mpaka mwende na mena mi ya mwakamba kamba au mala mikuchiminya mtu, lakini chini ili chulubola mtu mebonde ni kibuchiwa mchungu witongwa lya achumbi tata i imbukani, lakini se akiwa mbuta itongwa nini wakemwa ni kibuchiwa mchungu witongwa mbeleshi mbakachina mbeleshi isi osi ikilele lyo nibe mwana eta huduma cha Mungu na bibi kini byose ni mwete etepyo ndi lunu suku nkambi onu mwana wane nakachu akonda abuta mwana aenda lya china lyaki apanga china lya lyane mwakini numbali mone emo na kanya mwene ombe lumbaka ombe yelelebo babute bayane nebo bange basiki bamona bikuma bya ise mazao ma isi mbalanga msenge lumbaka tabachimine baloche batu bile bichwikana batu babe baimane msimamo mbulule bwebembe bikweta babembe eno na moni na chicho pelo unulu mwinosa emwachoto cha misao batu bashike bamango manyi icha nibo babembe bikweta bino batu bikweta bino e yosi etukyo nyatana enyemu anyemu ikita trondo tose wana nyemi asoke na byosi bitu byose bwetana anyemu mbaka mbele mwana tabele mupanga china mwabu numba ali muchoto cha seki nibo beni unu mwana wabochwa oyini wa beni achona china uleseki nale china level muchona uleseki mwana apangwa, lakini wewe njili china nibwa unu mwana itatono na chichungungu nsaunose twapanga mwana china lyobe na inu achulo teni mwana wake asobekwa achwetelia mbochi mwana wakashibekwe twa etabila bitu chila pero chose chiyelela itibila byabele bobyele bobele ne silimba ya mulumanga sana nalonge mwana ashile munyata ili shilibekwa chila ndwili cha kwanza yima tu amchumu ake achochelechele mitetekele yebembe yino tili mutenda nusuku ndi bana bange babunde toto tolondo banyemye wana aso chanyemo o eta bitu byose bile bikana biketiro seke wa mturumbaka wanyemya soke ndi tamwite tibimu tuti mashimbo wana eta bitu mtima mashimbo elasa mani yebembe teshimone umugwete bitu bile watenda etu na yo oloche yo mfano weyo dabange batu ba emuna ni bo bene bene uchuma na lu ita makambo maikana mpaka bichu tubele ba mbono cha ali alondo tubele ba bashuhuda tubele twasangilwe bibi abele bibitu ndi nakanya mbeyo imwachu tenda bashike bamanye mticho manyira bange batu ila yetanine iyo inatenda iyo ine mtungu witongwa mbeleshi yule mutenda luni lusukwano numbuka ya Nyarugusu siku cha mwechimo mabili na mtuba mwechiwa webile naona pero cha mwene ombechelele ba chono mwana elelwe na byake bibuchi byose bi ane mwingana Yesu na bamanyi mbele na bamanyi Yesu injira na bene bene na bulamu. Amen.
Okay, nawashukuru sana kwa kuweza kuwa nami na kutujuza mambo ambayo tukuwa tunafahamu. Yes, mtazamaji wa Jamii na Maendeleo TV, asante sana kwa kuweza kuwa nami katika kipindi hichi mwanzo hadi mwisho na kutakia siku njema.
Na Maendeleo tunakupa update ya stori zote zilizo trend.